Imekuwa ni wakati mzuri sana kukutana mimi nawe ndani ya Mpenja TV tuweze kuzungumza michezo. Langu jina ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na KF Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. New Tag Furnitures, hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Na kwenda kuzungumza na kocha mkuu wa Namungo Football Club. Hawa ni wauaji wa kusini, Mwinyi Zahera, wanamuita Papa. Lakini leo hapa tunazungumzia michuano ya AFCON 2023. Kama unafahamu, alikuwa na kikosi cha Congo, timu ya taifa ya Congo kwa miaka 7. Mengi aliweza kufanikiwa, pia aweze kutupitisha hapo kwenye michuano ya mwaka huu. Kocha, kwema?
Asante na habari ya siku.
Salama, nimefurahi kukuona.
Na mimi nafurahi, nashukuru Mungu.
Sawa, kocha, hebu niambie AFCON ya mwaka huu unaionaje?
Bon, nadhani kama ni swali yenyewe inakuya mara nyingi sababu kufatana na inatokea kuhusu matimu mbalimbali, watu wanaona kama AFCON mwaka huyu kuna ma surprise iko nyingi sana. Kuna matimu yenyewe inaweza ikaondolewa haraka sana, na matimu yenyewe hakuna mtu mwenyewe angebeti kama timu hii inaweza ikaondolewa. Donc inaonekana kama ni AFCON yenyewe iko kweli tofauti kidogo na AFCON nyingine. Kwanza ukiangalia program ya mechi ya pili, haiyatokeaka hii. Haiyatokeaka kumanani ya AFCON. Draw. Draw ilifanyika ila ukiangalia mechi ya pili ni ile timu 12 yenye iko ya kwanza mu Afrika. 12 inakutana yenyewe kwa yenyewe. Ile haiyatokeaka sana, haiyatokeaka. Uliona Nigeria, Ivory Coast, Cameroon, Senegal, Algeria, Burkina Faso, Mali, sijui nani, Ghana, Egypt. Ile haiyatokeaka. Morocco, DRC Congo. Wote wanakutana mechi ya pili. Ile ni kitu kwanza haiyatokea. Kingine kinatokea ni ile ma surprise. Watu wanaweza wakaona kama ma surprise nyingi, ila mie kama coach sione kama ni ma surprise. Ya Malawi, ukiangalia hapa sasa Malawi, utaangalia hata kama Mozambique, ukiangalia hata kama Malawi hayupo kunani, mimi nasema nataya Malawi juu alifanya ma surprise mingi wakati anacheza hii mechi ya kujiqualify, kulikuwa mambo mingi Malawi alifanya, alishtua watu, anacheza na Misri, anacheza na Morocco, manini, unaona wanafanya draw wa nini. Donc inakuwa inaonesha kama mpira sio tena jina ya nchi, mpira ni uwanjani, na watu wengi wangali na ile mentality ya kuona kama wataalamu mpira ni Morocco, Egypt, Cameroon, Nigeria, DRC, Mali. Unaona, wakati wanasikia ile majina ya nchi wanajua ni matimu kubwa. Kweli ni matimu kubwa. Mais progrès ni kusema kama maendeleo ya mpira. Hakuna tena timu yenye ya taifa inakuja na kocha mwenye license B mwenye zamani ilikuwa hata kama una license, kwa mchezaji wa zamani mkubwa wanakupatia timu. Unasikia? Hapa sasa nchi zote wana wa coach wenye kuendesha timu ya taifa na level moya nzuri. Okay? Kama mlishakuwa na coach mwenye na level nzuri, ni lazima na wachezaji watapata vitu yenye itasaidia kupandisha uwezo wao. Cha pili, hakuna tena nchi yenye inakuwa na wachezaji 24 wale wenye CAF anaomba wote wanacheza ligi yao ya ndani. Hakuna. Zamani ilikuwa ni hivi, unaenda Malawi, unaenda tunaweza sema hata Tanzania. Okay? Nchi nyingi ilikuwa ukapata mchezaji anacheza nje. Kwa matimu nyingi hakuna, wanacheza na wachezaji wa ndani ya ligi yao. Wakati ile matimu ya majina kubwa Cameroon, Senegal, DRC, muda ule yuko na wachezaji hata 50, 60 wenyewe wanacheza nje. Wakakia kukutana na hii matimu yenye haina wanane wachezaji wa kucheza nje ni 5-0, 6, 7. Me ile utaenda unaangalia Malawi kuna wachezaji 4 5 wanacheza nje.
Utaenda Mauritania, wachezaji 7 wanacheza nje. Ukishapata wachezaji wenyewe wanacheza nje, hata kama wanacheza daraja ya pili, League 2 Ulaya, level yabo ya nani, intelligence tactique inakuwa inabadilika. Sasa wakati atakia Malawi, mwe mnasubiri Egypt atamfunga Malawi 5. Mimi na wale wachezaji 4 5 wanacheza nje, eh? Tactiquement ni kusema namna gani ya kuelewa kusumbua timu wanacheza nayo, na wako na kocha mwenye iko na level nzuri, balance inakuwa hakuna tena ile 6 7 juu pale sasa inakuwa shida, na njoo inatokea mkiangalia matimu nyingi sengine majina uangalie Gambi. Gambi wanachezaji karibu 10 wanacheza nje. Madagascar zamani ilikuwa unampika 7, 9, 8, me hapa sasa Madagascar hakuna mchezaji mmoja anacheza ligi yao ya ndani, wote wanacheza nje. Wao Cameroon wakutana na Madagascar, wale wachezaji watatetemeka? Hakuna. Hakuna. Sasa watu wanawaza ni ma surprise. Sio surprise. Ni kitu ya kawaida tu, sababu pia unakuwa unapanda vile vile.
Kocha, unalionaje kundi F ambalo linaundwa na timu kutoka Morocco, Tanzania, Zambia pamoja na Congo ambako wewe kiasili ndiko unakotokea?
Bo, kundi iko kama kundi ingine zote namna moja. Hakuna kundi yenyewe mamechi ni ngumu, hakuna kundi yenyewe iko nasema hii njoo tafadhali. No, makundi yote namna moja. Kufuatana na hii natoka kusema matimu yote ilisha level ya matimu inapanda, level ya wachezaji inapanda. Okay? Me ila kundi hii ni ngumu kwa matimu zote. Morocco aliwina mechi ya kwanza, aliwina mechi ya Tanzania. Sie kama nasema sie Congo DRC tulikuwa tuna uhakika kabisa mechi ya nane. Watu walikuwa na uhakika, mimi sikuwa na uhakika kusema kama tunapaswa tutawina ile mechi. Nalijua tu mechi itakuwa ngumu. Juu naliona mamechi mingi ya Zambia kwa huku kujiqualify, mambo iliyopita namna gani walicheza, nalijua mechi itakuwa ngumu sana. Hapa sasa ukiangalia matokeo ya kwanza ya Morocco ya nini, hii mechi ya pili mambo inaweza kubadilika. Sie tuna uwezo wa kumfunga Morocco. Morocco anaweza akatufunga meila, na sisi tuna uwezo wa kumfunga. Okay? Ni timu yenye kufuatana na swali yako, kila timu katika timu ine wote wangali na chance ya kuweza kujiqualify. Nasikia watu wengi yuko nanyambia, kocha, Tanzania hapa tutamfunga nani? Mnajiuliza vipi? Wanaweza kumfunga Zambia, wanaweza kumfunga Congo. Watacheza na nani na Morocco, Morocco walishacheza na Congo. Wanaweza kumfunga Congo, wanaweza kumfunga Zambia. Inawezekana. Inawezekana. Ila problem yenye watu wanawaza waache kuangalia mechi ya leo sio mechi ya kesho. Unasikia? Leo mnaweza kuwa mko vizuri, kila kitu kinawakubali, me kesho mechi nyingine inaweza kutoka ni tofauti tofauti. Na kwa ile kama coach naona kama matimu zote ine kufuatana matokeo ya kwanza wanaweza kuwa na bahati ya kujiqualify. Kwangu mie ni hivi. Kweli watu wanaona nani namna gani Tanzania alicheza mechi ya Morocco, watu wanaona kama hapa haiwezekani. Bon, mpango ya plan ya mchezo, plan ya mchezo nadhani njoo kwangu mie, plan ya mchezo yenyewe walikuwa nao ni plan yenyewe njoo inawaangusha.
Hicho iliyopelekea Tanzania kupoteza kwa idadi ya goli 3-0.
Yes, ile plan yao walikuwa na plan ya mchezo ile, unajua nadhani kama walikamata reference ya match ya Algeria. Unakumbuka mechi ya Algeria walienda ya kujiqualify kwa huku kuingia ku AFCON. Wakafanya draw. Unasikia? Walikamata ile, nadhani walionyesha wachezaji ma video ya organization ya ile mechi. Wakawaza gisi tulitoka draw na Algeria tukarudia ile plan. Inaweza kutupatia matokeo. Or ile walicheza mechi na Algeria, Algeria alikuwa alishajiqualify. Alishakuwa na pointi 10 kama na 2 sijui hivi. Unasikia? Alikuwa alishajiqualify. Mnacheza mnafanya draw, hauwezi kamata reference ya ile mechi sababu Wachezaji wanacheza kwanza na determination haifiki 100%. Wachezaji wanacheza na 60, hata tukafungwa, hata hatukufungwa, si tulishajiqualify. Hawajitume sana. Tofauti na mechi ya Morocco. Morocco ile ni lazima mechi ya kwanza, matimu kama ile mechi ya kwanza AFCON ni lazima waingize pointi 3. Unasikia? Na uwezo wa Morocco wachezaji kwa moja moja. Intelligence. Intelligence ya mpira ni tofauti kubwa na Tanzania. Sasa mkakuya na ile plan ya kukaba. Unasikia? Ya kusema tukabe tu, tushambulie. Ni lazima watawazibu. Juu wachezaji wana akili mingi na wana nani. Na ukiangalia matimu yenyewe ilifanya ma surprise. Mozambique, hii nani ilimfunga Tunisia ule. Sijui tena nani ule alimfunga Tunisia. Namibia. Ya, ukiangalia mechi yao nadhani ukatwala watu 10 kwa wabeti, watu 10 walibeti Tunisia. Unasikia? Me ila plan ya mchezo, plan ya Namibia ni plan yenyewe walitumia akili sana. Wanajua hatuna uwezo kama Tunisia, tukabe sana. Me hatuwezi kukaba bila kuwashambulia nao. Unasikia? Na kwa kushambulia kuna saa moja inafaa kutumia watu wenye biko na ule uwezo wa kuleta ile mashambulizi. Na watu wa uwezo kwangu mie, watu wa uwezo kushambulia ni mtu wa Msuva, ni mtu saa ule Kibo wa Simba, mchezaji wa Simba Kibu Denis, wana speed.
Kibu Denis.
Unasikia? Na wakati mnakuwa kukaba sana, wakati mtatoa mpira ni pasi moja mbili, wao wenyewe waangalie mambo yao kukimbiza wale wabeki wa nane wa Morocco. Sasa kama unatia watu wa kukaba tu wengi katikati, wenyewe hawezi kutoka na ile speed, hawezi shambulia. Na ndio maana nikasema plan yao ya mchezo ndio iliwaangusha. Iliwaangusha. Na ukiangalia sijui shoot ngapi walipiga mbele ya goli ya Morocco. Nadhani hawakufika hata kipindi ya kwanza hata mara moja hawakufika.
Sawa.
Bon, mechi inayokuja Zambia, Congo ni tofauti na Morocco, ni tofauti sana sana sana. Na pale ndio maana nikaona kama wakajiamini kwa kusema tunacheza kwa kuwina mechi. Hata Congo mnaweza mkakaba vizuri na mnawina mechi hata kama mlikaba. Wakatia plan moja ya kusema hatuwezi kuanguka. Wanaweza kumfunga Congo, wanaweza kumfunga Zambia.
Sawa. Kocha, kutokana na hicho ambacho umekizungumza kilichosababisha Tanzania kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli 3-0 dhidi ya Morocco. Tunatazama sasa mchezo ambao unafuata. Zambia anakwenda kumkaribisha Taifa Stars, kwa maana timu ya taifa ya Tanzania. Huu mchezo unauonaje? Lakini pia kwa kutizama kiufundi zaidi, unaona wachezaji gani ambao yani wanapaswa kuanza kwenye huo mchezo?
Okay. Kwanza mkichwa wa wachezaji, nadhani kama kila mchezaji mkichwa yake ni tofauti, anaona Zambia tofauti na Morocco. Ile ishakuwa advantage. Wakati unaingia uwanjani na uogope mtu, inakuwa vizuri. Unasikia? Ile ni ya kwanza. Wachezaji wanapaswa kuingia na ile confidence ya zaidi, tutachukua pointi 3 hii mechi. Na Tanzania Zambia hakuna tofauti kubwa ya kaliti ya wachezaji, hakuna tofauti kubwa. Unasikia? Na ile gisa hakuna tofauti kubwa, wachezaji wanapaswa kuingia na imani ya kusema tunawina, tutawina. Kia pili, nani kuhusu swali ya wachezaji. Wachezaji gani naona? Wachezaji wewe naona, bon, kwangu mie kama coach, gisi natoka kusema napaswa kwanza kutia wachezaji wenye wako na ile nguvu ya kusumbua. Juu mchezo tunacheza ni kutafuta kuwina. Na nani kuwina? Mara nyingi wenye kuwina ni wale wenye kusumbua kule mbele. Striker, wing, unasikia? Na wing, midfield moja mwenyewe anashambulia sana. Mwenyewe analeta ile speed. Kwa wachezaji siwezi kutaya wachezaji fulani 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 fulani. No, me ile aina ya wale wachezaji wenye na nguvu, wenye kupambana. Mkaangalia na ni tai moja tu, ule nani wa Simba ule Kibu Denis ni mchezaji mwenye anajitolea kwa yasho, kwa kupambana.
Kibu Denis.
Unaangalia mechi ya League Champions League Kule mbele kule hata Simba ule ndio mchezaji mwenye analeta danger. Danger ni ile kuleta hatari kila mara, akaingia meta 30 ni mtu mwenye analeta ule. Kwangu mie wachezaji wa timu ya taifa yeye walienda washambuliaji wale wa aina kama yeye. Unasikia hii mechi na mtaona Zambia. Zambia watatetemeka, watatetemeka. Zambia naye juu anawaza Tanzania alifungwa, hata sasa na sisi tutawafungwa. Space itakuwa, ma space itapatikana juu Zambia naye atashambulia kusema tuwawine, na ile ma space itapatikana na njoo Tanzania anapashwa kuwa na kuichugua ile ma space, na kwa kuichugua inaomba wale watu kama Kibu Denis wenye kuna speed
Kocha, kuingia katika mchezo ambao kuna wachezaji ambao wanafahamiana, wanacheza katika ligi moja, kukutana katika timu za taifa kunakuwa kuna faida kiasi gani? Kwa mfano hapa tukizungumzia Zambia ambao wanakwenda kucheza na Tanzania, kuna Chama ambaye anacheza Simba anafahamu vizuri Tanzania, lakini pia kuna Kennedy Musonda ambaye anacheza Yanga Sports Club anafahamu vizuri wa Tanzania endapo atapata nafasi ya kucheza.
watapata nafasi. Hii mechi iliyopita wa kucheza Musonda alicheza, nani Chama akucheza ila hata kama wanajua wachezaji wa Tanzania wanacheza nao ligi moja, wengine hivi na hivi, sio sababu ya kuanzisha mechi au hawao kucheza. Inawezekana hata ile mechi wasicheze, unasikia kufuatana na characteristic ni kufuatana na namna Chama anacheza, unasikia ni mechi yenyewe naomba intensity kubwa, unasikia. Na ukiangalia namna Chama anacheza mpira wake huko, ule mpira wa usafi wa usafi wenyewe hutaki uchafu, unasikia. Na mechi kama hii inafaa kuchafua na kucheza. Bon, sidhani kama wanaweza kuwachezesha mechi. Wanaweza wakachezesha wote wawili mpaka kuangalia matokeo gisi inaendelea, ishakuwa saa nyingine matokeo mazuri kubwa, unasikia. Kwa kusema wanatoka kucheza, wanacheza na hao watu ligi wengi kwa hii ligi, kwa kufurahisha wanaweza wakaingiza, unasikia, kuwacheza katika gisi mimi naona timu ya nani ya Zambia, nadhani katika wote wawili siaona mmoja mwanaweza kuwa first level. First level siaona katika wote wawili, hata kama wanacheza ligi ya Tanzania na wanajuana, mie kwangu mie sione
Kwa Tanzania wanaweza wakanufaika wakapata faida kama hata wao hasipocheza.
hata kama hawakucheza. Kwanza Tanzania aogope kama wao hawapo, unasikia? Hawezi kusema tutapata faida sababu hawapo, juu wale sio wazuri zaidi kuliko wale watacheza. Wale watacheza ndio wazuri zaidi kuwashindia. Donc Tanzania hawezi kusikitika, angefurahi wao wacheze juu wao si yuko tu namna moja kama nani. Me wale wa Zambia wenyewe wanacheza fasi ya wale watacheza ni wakali kushindia Musonda, kushindia Chama. Unasikia, Tanzania hawezi kufurahi juu wacheze ndio tunafurahi, hawapo. No, ni tofauti.
Sawa. Kocha, ukiangalia timu ya taifa ya Kongo sasa hivi inakupa raha kama ile ambayo ulikuwa nayo kipindi hicho miaka 7 kipindi hicho ulidumu nayo.
Yes. Yes. Timu ya Kongo ya sasa inanipa raha sana kushindia timu yesi tulikuwa nayo. Unasikia? Ukiangalia timu si tulikuwa nayo, hata kama tulienda kucheza inanipa raha kwa kaliti ya wachezaji. Ya, wachezaji wanakuwa na kaliti kubwa sana. Wenyewe wanacheza timu kufatana na wachezaji si tulikuwa nao. Si tunaenda semi finale na ya AFCON ya Gabon na Guinea Equatorial. Tunaenda semi finale na Ivory Coast. Tuliondolewa ku semi finale. Uwanjani kuna wachezaji 5 wenyewe wanacheza ligi kuu ya Congo, Vita Club, TP Mazembe. Unaona? Me hapa sasa kuna wachezaji wengi, hakuna hata mmoja anacheza ligi kuu ya Congo. Unasikia? Na kaliti ya wachezaji. Si tulikuwa na wachezaji wengi wanatoka Ulaya awacheze first level kwa timu ya Ulaya. Wapo wengi, tunaweza kuwa na wachezaji 100, me wengi wenyewe wanacheza first level, hawakuwa wanapenda, hawakuwa wanakubali kwa kucheza Timu ya taifa. Unasikia? Ni Wakongomani me wanasubiri, oh, saa ingine Belgium itaniita, saa ingine Ufaransa wataniita. Sasa wanaona wengi wanacheza Spain, anacheza Ubelgiji, hakuna timu ya taifa ya Ubelgiji ya Ufaransa yenyewe inamuita. Anasemaje? Nende basi kwa nchi yangu. Unasikia? Na hapa sasa wengi waliamua hivi. Na ndio maana unaona level ya timu inaongezeka. Mesie tulikuwa na level ya wachezaji, hakuna mechi yetu tunacheza bila wachezaji 4 5 first level wenye wanacheza ligi ya Kongo. Sie tulikuwa ni hivi, hatuwezi kuchezesha tu wachezaji wa Ulaya, na wa Ulaya wengi walikuwa na kule nchi wanacheza hawako first level ya timu. Messi tunawaita. Tulikuwa naamua kuchezesha wale wa ndani ya Kongo wenyewe wanacheza ligi ya Kongo, sababu wao wanacheza ligi kila siku. Unasikia? Ndio maana nafurahi na hii hapa sasa, sababu kaliti ya wachezaji inaongezeka. Inaongezeka. Messi tulienda semi finali. Sasa tusubiri nao waende semi finali.
Sawa, kocha, lakini ukitizama timu ya taifa ya Tanzania, wachezaji ambao unawatizama nasema kwamba hawa wanafanya vizuri na uwezo wao unakuvutia sana, ni wakina nani?
Bo, wachezaji wa Tanzania wengi ukiangalia bahati wanakuwa nayo, una timu mbili Simba Yanga, wanakuwa wanacheza mashindano ya kupandisha level ya wachezaji Champions League, wanaingia ma group stage, unasikia? Inabadilisha vile vile experience ya wachezaji. Zamani ilikuwa wachezaji wa taifa anatoka Butibu huko ayacheza ile mashindano kubwa. Kama ulishakuwa na wawili watatu uwanjani vile, kuna muda makosa itafanyika tu juu na iko chini kidogo. Me hapa sasa wengi ukiangalia Mwamnyeto, Feisal nini, wakati anaingia mashindano ya AFCON, wakati anacheza Champions League na Wydad, Raja de Casablanca, El Hilal, ni mashindano yenyewe iko karibu, unasikia? Na ndio maana unaona wachezaji wengi wanakuwa na ile nani ya, hata kama ni wa ndani, hakuna tena woga zaidi ya kuogopa matimu ingine. Na ile ni faida kubwa kwa nchi, sababu ukakuwa na timu mbili kila mwaka inaingia group stage, kila mwaka inaingia group stage. Ni faida kwa level ya wanane ya wachezaji.
Wachezaji ambao wanakuvutia sana ndio huyo Mwamnyeto na
No, wachezaji wenyewe si mnaona nalimsumulizia Kibu Denis. Nalimsumia sana. Na napenda sana yule kijana. Kuna mchezaji mwingine fullback wa Simba. Fullback wa Simba kushoto.
Mohamed Hussein,
Ni mchezaji naye naona kama anajitahidi sana, anajitolea sana. Kuna mchezaji central back wa Yanga
Ibrahim Abdullah Bacca.
anatoka Zanzibar, sio ule?
Ibra Bacca ndo huyo.
Ule mchezaji Ulaya anacheza. Yes.
Kwa nini Ibra Bacca unasema anacheza Ulaya? Kuna kitu gani kocha umekiona kwa ndani kwa jicho la kiufundi zaidi?
Kia kwanza wanapenda Ulaya wale wa central back wenyewe kwa refu. Okay? Kia pili kwa kucheza pasi ya chini, pasi ya juu kwa central back ni muhimu sana. Anayo. Kia tatu mpia ya juu ya kichwa anayo. Kia ine intelligence tactique. Na intelligence tactique, ule mtoto ana intelligence sana. Anajua ku hapa nitaenda kukinga mwenzangu alitoka nisiende ni nini. Mimi naona kama ni mchezaji mwenyewe, nadhani ni sababu tu saa nyingine ya kuwa mtu mwenyewe anaenda kumpeleka Belgium, anampeleka Swaziland, Swiss, anampeleka na ule akapelekwa ni lazima achukuliwe. Ni lazima achukuliwe. Kuna wachezaji wengi wewe mimi najua wanacheza Ulaya. No, ule kijana na nani? Wale wachezaji nakutaia ni wachezaji wenyewe naona kama Kibu Denis iko na nguvu na kuna mkosea kitu kidogo tu kwa kuwa na level sasa ya juu zaidi. Ile kitu kidogo ni kitu gani?
Kitu gani kocha?
Kitu gani? Unajua mpira hauchezi mpira kama huko tu na mpira. Mna wachezaji kama yeye unapaswa kucheza bila mpira. Na ile movement ya bila mpira kwa kupropose, kwa nini njoo haiyakuwa kitu kenye kinamtia nani zaidi. Mara nyingi ma movement yake aisumbue sana nani wabeki. Yeye anasumbua wabeki wakati yeye kuna mpira. Unasikia? Yes. Mais sasa Kuchenga beki bila mpira kwa fasi anacheza ile, njoo akakuwa na ile zaidi. Very good.
Sawa. Kocha, mimi nimefurahi sana. Bila shaka wakati mwingine tutakutana tuweze kuzungumza na Namungo.
Yes.
Umewaandalia vitu vizuri zaidi.
Sawa, nashukuru Mungu.
Umewaandalia Namungo vitu vizuri? Sawa, ni Papa Mwinyi Zahera tumezungumza naye hapa mengi, kocha mkuu wa Namungo Football Club, na leo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na michuano tu ya AFCON. Umemsikia hapo kwa uzuri kabisa. Wakati mwingine tukikutana tutazungumza sana katika hii timu ambayo amekuja kuinoa ikiwa ni kocha mpya wa Namungo Football Club. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na Mpenja Baba Shop. Hii ni saluni bora kwa ajili ya kukupa muonekano bomba na wa kipekee zaidi. Medali Motors, hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti tofauti, lakini kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.